Mamangu amenipigia simu.
Wewe
Ameniambia yupo Dar es Salaam.
Usije ukasema hivyo, nitafanya ile chimbo langu, na kama mnavyojua mimi sijaoa jamani. Kwa hiyo msishangae kila siku mkama mnaniona pale.
Kwa hiyo kipindi nipo shule kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati, alafu mimi hata sijui chochote kile kinachoendelea. Katika familia au katika koo ambazo sisi tunazoishi, unaweza kukuta watu wanajua wanapendana sana, kumbe hamna lolote. Kuna chuki ndani yake.
Sikiliza Dennis, mimi nimemaliza bro. Wewe unahusika na mauaji ya Oti. Full stop.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri.
Habari ilikuwa nao leo ni nzito kaka.
Habari gani hiyo Boni? Mbona unataka kunitisha?
Kaka, huwezi amini. Katika mihangaiko yangu ya kumtafuta mwalimu wa kunifundisha English course, nikakutana na mtu bwana. Akaniambia mambo mengi sana yaliyopita, yaliyopo sasa hivi na yanayoendelea. Katika mazungumzo yake kazungumza kesi ya mauaji. Na hiyo kesi ya mauaji kamtaja Oti.
Wewe unataka kuniambia Oti amefanya mauaji?
Sijasema hivyo.
Ila
Tuliza mchecheto kaka. Shikilia hapo hapo. Inaonekana Oti ameuawa ndani ya chumba chake.
Wewe Boni, wewe. Wewe Boni, unataka kusema Oti ameuawa?
Kaka, nimeshtuka hivyo hivyo kama ulivyoshtuka wewe. Sikuamini hata kidogo. Yule jamaa kanihakikishia kaapa miungu na miungu. Alafu katika mauaji yake sasa kuna mtu alionekana.
Nani huyo?
Nacheka kama kuna mazuri hapo. Mtu ana kipara, mfupi, kama kabembele samavi hivi. Oti atakuwa ni nani?
Mi simo kaka. Nianze kubashiri sasa hivi? Hapana.
Uko wapi? Wewe upo. Upo kwa sababu unamjua ni mtu mhusika ni nani. Na mtu wenyewe atakuwa ni Dennis.
Boni, unachokitafuta ni kitu kizito sana. Unatafuta ushahidi hapo. Una uhakika Dennis ulikuwepo? Ulikuwepo?
Kwani si una madirisha ya vioo hapa kaka? Au madirisha hayana vioo hapa?
Yanaviona yamefungwa.
Sasa basi tunaongea mimi na wewe. Jamaa huyu aliniita chemba hivi hivi, tukakaa tukaongea, hakuna mtu yote ambaye alisikia. Na kwa pia na hapa Dennis anahusika 100%.
Boni, unataka kuniambia kuwa kwa sababu Oti alimuibia Dennis, inawezekana ni sababu ya Dennis kufanya mauaji?
Swadakta. Kumbe unalijua. Unashangaa nini tena? Sababu ni hiyo. Dennis alipata na hasira, ndio maana akafanya matukio ya ajabu kabisa. Alafu unamjua jinsi roho yake jinsi ilivyokuwa. Roho yake ya kwa nini? Roho yake ya korosho. Nafikiri ningemwacha salama.
Mbona kama sasa wanajiteketeza kwa mafuta yao wenyewe?
Nilikwambia kaka, sisi hatutakiwi kutumia nguvu nyingi ya kupigana nao. Mungu ndio atapigana nao. Na sasa Mungu anaonyesha maajabu yake.
Dennis, mimi natoka mara moja. Kuna sehemu naenda.
Mbona ghafla?
Ghafla tena. Wewe niache niende. Naenda huko kwanza kwenye banda.
Unajua wewe ni mwanamke shujaa sana kwangu. Najutia siku zote nilizoishi katika hii dunia bila wewe. Kabisa. Kila siku unanifanya nizidi kuona nilipoteza muda bila wewe. Asante.
Kwa zote hizo ni sifa zangu.
Si ndio? Au hutaki kusifiwa na mimi hapa?
Hamna, nimefurahi. Naenda huko kwa ajili ya kufanya usafi. Si unajua tena ndo siku ya kwanza. Kwa lazima nikaeke mazingira sawa kidogo. Si unajua tena mwanamke ni usafi.
Mungu anilindie wewe, ufike salama na ufanye kazi zako kwa ufanisi zaidi. Nakupenda Tina.
Nakupenda pia Dennis wangu.
Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Acha bana Dennis. Unanichelewesha mimi, ngoja niwahi.
Jamani, hizi raha nitanenepa.
Aya, kweli.
Moyo pole,
Mbona umeniita ofisini ghafla? Kuna tatizo?
ilifumba fumbua.
Kwanza kabisa mimi nitangulize samahani kwa sababu hili swala nimelifanyia maamuzi mimi peke yangu bila kukushirikisha. Aliyekuwa ni jambo ambalo linakuhusu wewe moja kwa moja.
Jambo gani hilo? Mbona unaanza kunitisha tena?
Ni kuhusu wewe na mama yako. Nimewasiliana naye na tayari najua anapopatikana. Na nimekuita wewe hapa kwa lengo la kwenda kukukutanisha naye leo.
Kevi, nilikwambia sihitaji kuonana na mama. Kwa nini umefanya hivyo? Na hata hujanishirikisha.
Ujue kitu kimoja Loveness. Hakuna faida iliyowahi kupatikana kwenye maamuzi ya hasira. Huenda wewe hujaiona faida ya mamako kuwa hapa na kwenda kuzungumza naye. Lakini mimi nimeiona na ni potential kwetu. Hatuwezi kuiacha ipite.
Nilishasema sitaki Kevi. Sitaki unilazimishe. Yule ni mama yangu mimi. Na mimi ndiye aliyenikataa. Naomba uheshimu maamuzi yangu.
Tutaenda kuonana naye leo. Leo. Yaani namaanisha sasa hivi.
Lakini sitaki. Kwa nini unanilazimisha?
Nyamaza Loveness. Naongea kama mwanaume kwako. Baba wa mtoto wako. Mume wako mtarajiwa. Hili sio ombi, ni lazima. Sikutaka kutumia commanding kwako, lakini unanilazimisha nifanye hivyo. Tutaenda sasa hivi. Utaonana naye na utazungumza naye leo. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Tuondoke. Twende sasa hivi.
Du, mwanangu, hichi kijio kigumu sana. Hivi unataka kuniambia yani toka asubuhi mpaka jioni unaweza kufunga hesabu kweli?
Wanafunga kaka, sema ndio hivyo hivyo kiugumu ugumu sana. Yaani jua linawaka kaka mpaka mfukoni.
Haki ya mama.
Unajua nini bro? Ulifanya makosa makubwa sana kumpoteza yule bosi wako wa mwanzo.
Kweli hata mimi naliona hilo. Maana hii ya day naona inaponikimbiza. Sio poa.
Sasa ilikuwaje ukashindwa kutoa hesabu bro? Na wakati ulikuwa umebakiza nusu muda tu pikipiki iwe mali yako.
Da. Kuna jamaa aliniingiza chaka na ahadi zake za bandia. Kuja kushtuka tayari giza limeshaingia.
Du. Pole sana kaka. Mjini shule.
Habari zenu jamani.
Safi kaka, vipi? Usafiri?
Habari yako kaka?
Safi.
Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Mbona imekuwa haraka sana kunisahau ndugu yangu? Ni juzi tu ulikuja pale kwa Oti. Na mimi ndo nilikupa taarifa za kuuawa.
Mimi? Mimi sikukumbuki kabisa ndugu yangu. Utakuwa umenifananisha.
Alafu mbona una wasiwasi sana? Na hata siku ile ulikuwa na hofu sana. Na uliondoka bila kunipa majibu ya maombi yangu. Shida ni nini? Au unafahamu kilichomuua Oti?
Bro, vipi kwani? Nimeshakwambia kuwa mimi simjui huyo mtu. Hata wewe pia hatufahamiani. Shida nini kwani? Wewe unaniuliza stori za wote. Wote mimi namjulia wapi jamani? Mimi na wote ni wapi na wapi? Hebu ondoka bwana, acha kunifuatilia. Eti huyu vipi huyu? Unajua watu wengine ni kama nuksi eti. Ondoka ndugu yangu.
Lakini
Lakini nini? Nimekwambia ondoka, toa nuksi zako hapa. Ndugu yangu, hawa watu wengine vipi unawatoa wapi? Yaani abiria kama wako kwenye hichi kijiwe chenu wanakuja kufanya nini labda kwa mfano?
Kaka, yule sio abiria. Alafu sidhani kama hana akili timamu. Amekustraight wewe mwenyewe kabisa moja kwa moja.
Acha mimi niende zangu nyumbani mwanangu. Jamaa kashaniharibia siku tayari yani. Sina hata hamu ya kufanya kazi.
Neli, mbona una wasiwasi sana mzee? Au unajua chochote?
Ndugu yangu, mimi niona wasiwasi. Sijafanya chochote kile. Simjui mtu. Wacha niende zangu basi.
Kaka, kwa reaction uliyoionyesha, hata kama angekuwa ni mtoto mdogo, lazima angegundua tu kuna kitu unakijua na unakificha. Na kwa hiyo hofu yako na wengi ulilonalo, angalia sana mzee. Unaweza ukajikuta umeingia moja kwa moja kwenye hii kesi na ukapotelea jela.
Sikiliza, mimi sijafanya chochote kile, sawa? Alafu yani sina hata hamu hata kufanya kazi rafiki yangu kiukweli. Sina hamu ya kufanya kazi. Embu acha tu nikapumzike ndugu yangu, niache. Sipo sawa.
Oa Neli.
Nishavuruga babu, nimekwambia niache. Nini shida? Na wewe unielewe au nini shida babu? Vipi kwani Kiswahili ni kigumu?
Sasa unaondoka mapema hivyo unaenda kulala rafiki yangu, hujafanya kazi, hujapata mia mbovu.
Ndugu yangu, kwanza mimi nakushukuru sana. Nakushukuru mno kwa kuonana na wewe tena kwa mara ya pili.
Mimi pia James, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Imekuwa ni kama bahati. Sikutegemea ile siku kama nitakutana na Amina. Kukutana na Amina imekuwa ni daraja la kukutana na wewe tena rafiki yangu.
Mimi nafikiri ndugu yangu, kwanza sina haki ya kuzungumza chochote kile kabla sijakuomba wewe msamaha. Naomba unisamehe sana kwa yale yote yaliyotokea kile kipindi. Unajua tena ujana tena, na nguvu ya mapenzi pia ilikuwa inanisumbua. Lakini sasa hivi nimeshakuwa na tuna familia sasa. Kwa hiyo nadhani yale tuyaache ndugu yangu. Waswahili wanasema tugange yajayo, na kweli tugange yajayo. Naomba unisamehe sana rafiki yangu.
James, kwanza mpaka mimi unaniona nimekuja hapa, maana yake moyoni mwangu niko safi kabisa. Lakini mimi pia nakumbuka mengi mengi sana mazuri ambayo tuliwahi kufanya. Huenda ilitokea mabaya katikati akafanya tutengane. Lakini for this time I hope kila mtu amekuwa. Mimi nilipitia changamoto nyingi sana, changamoto ambazo zilinifunza nini maana halisi ya maisha. Na ndo maana leo hii unaniona niko hapa kuzungumza na wewe. Kuhusu swala la msamaha, hilo ondoa shaka. Hayo mambo yameshaisha na yamepita. Na kukuhakikishia tu ni kwamba nimesahau kabisa. Tugange yajayo kama ulivyosema.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Nakushukuru sana. Nakushukuru mno. Kwa sababu kikweli hili swala lilikuwa linanitesa sana ndani ya moyo wangu. Na nilikuwa sijui nikupatia wapi ili nikuombe msamaha. Nikizingatia yale yote ambayo ulikuwa unanifanyia kile kipindi, nilikaa nikatafakari kama mtu mzima, nikajua nimekukosea sana, tena pakubwa. Nashukuru sana boss.
Mimi nafikiri ni mwanzo mzuri sana kwetu. Na vipi sasa hivi unajishughulisha na vitu gani yani na mambo gani?
Kazi gani unafanya?
Ndugu yangu mimi bwana sasa hivi niliamua kufungua duka la nguo.
We.
Niliamua kufungua duka la nguo. Nikaona nitulie upande huu nione nakuaje. Kwa sababu kipindi kile nafanya kazi kwenye kampuni ya baba yako, ile fare ambayo mlikuwa mnanipa, ile support kubwa ambayo mlikuwa mnanipa, nisingeweza kuipata kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo nikahangaika sana kwenye kampuni zingine, na ndipo hapo nilipokukumbuka wewe. Nikaona tuache nifungue tu biashara yangu nitulie. Sasa niko kwenye biashara yangu, basi napata 200 300.
Sio jambo baya, ni jambo zuri sana. Na vipi Amina na yeye?
Amina naye anafanya fanya tu biashara vya kawaida, lakini hana biashara kubwa wala hana biashara ya maana sana. Hivyo hivyo anafanya fanya tu biashara vidogo vidogo vya kuungaunga 200 300. Basi jioni akirudi nyumbani tukiunganisha na vya kwangu tunapata pa kuanzia kesho, maisha yanasonga hivyo ndugu yangu.
Unajua kwanza mimi nikupe hongera sana James. Yaani nikupe hongera kubwa kwa sababu umeweza kumbadilisha Amina. Yaani Amina nimekutana naye tunavyozungumza na feel kuwa naongea na mtu mzima. Sio yule mwenye akili za kitoto wa zamani yule.
Ndio.
Umeweza kumtuliza wewe. Hongera sana James.
Nashukuru sana kwa hilo.
Lakini mimi nafikiria siku za mbeleni hapo inabidi hiyo biashara ya duka umwachie Amina aendelee nayo, wewe urudi kwenye ile position yako. Bado kampuni zinakuhitaji. Unajua ile taaluma yako haiwezi kupotea bure. Lazima uifanyie kitu.
Kiukweli nilikata tamaa kabisa kabisa. Lakini kwa kuwa wewe uko hapa, na imani kila kitu kinawezekana tena. Naweza nikazaliwa mpya.
Kabisa. Kila kitu kitaenda vizuri ndugu yangu.
Nakushukuru sana.
Naona aibu hata kuomba msamaha mwanangu, maana yake sidhani kama anastahili kusamehewa. Makosa ni yangu, sidhani kama naweza kumsingizia shetani. Yule kijana aliongea maneno ambayo kwa umri wangu hayawezi yakawa mageni masikioni mwangu. Niliyachukulia ni ya kawaida tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, maneno yale yalizidi kulalua moyo wangu. Nikaanza kukosa kabisa amani ya moyo. Nikahisi kama dunia nzima inaniona kama mtu mwenye hatia. Kila aliyenitazama nikahisi kama ananizomea. Nafsi yangu ilikosa amani kabisa. Majuto yakawa mjukuu kwangu. Loveness mama, naomba unisamehe mtoto wangu. Najua nilipokosea. Najuta sana mama yako.
Kumbe ilipaswa ukumbushwe wajibu wako kama mama kwa mwanao. Huenda kweli ulitakiwa kukumbushwa. Ndio maana siku zote nilikutafuta, nilikukumbuka na kukuombea bila kuchoka. Hatimaye Mungu akazijibu dua zangu na kunionyesha ni aina gani ya mtu ambaye nilikuwa namuombea neema kila siku, ni aina gani ya mtu niliyekuwa natamani kuwa sehemu ya maisha yake. Namuomba sana Mungu anijalie nisije kuwa mama kama wewe kwa mtoto wangu. Aniepushie mbali kabisa, mbali roho ya kifedhuli kama uliyokuwa nayo wewe.
Nitapokea mishale yote inayokita kifuani kwangu, kwa sababu nastahili maumivu hayo, na naomba adhabu yoyote utakayonipatia iwe ni malipo ya yote niliyoyafanya juu yako. Loveness mwanangu, nimefunga safari kutoka Morogoro kwa ajili yako mtoto wangu. Nisamehe sana mama yako, binti yangu. Najuta sana mama yako.
Hivi unajua ni jinsi gani nilivyokuwa nimemisi uwepo wako? Uliniacha mtaani nikiwa nahangaika. Wewe ukaenda huko kutafuta ndoa na kula raha na mume wako, na ukasahau kabisa kuhusu mimi. Ulinisahau. Yote haitoshi, Nikakutafuta kwa gharama zangu mpaka ulipo na bado ukanikataa. Leo nasema nikusamehe kirahisi tu mama.
Kama kuna gharama ya kulipia chochote, niko tayari kulipia hata maisha yangu, ili mradi unisamehe binti yangu.
Nilitamani sana siku moja tukae kama hivi, tuongee kwa upendo kama familia.
Nisamehe sana mwanangu. Naahidi Loveness nitakuwa mama bora kwako. Sawa binti yangu?
Samehe mama.
Kweli. Nisamehe mamako. Asante binti yangu.
Habari, kwa majina naitwa Abdallah Rashid Maganga, ni meneja wa Donta TV Company. Imekuwa ni rai kwa watu wengi ama matamanio kutamani kuwa wanafamilia wa Donta TV Company kwa muda mrefu sana. Sasa Donta TV Company imeweza kusikia matamanio hayo na kuweza kufungua dirisha la usajili. Na dirisha hili linakuhusu wewe hapo unayetazama video hii na uliyekuwa na wishes kutamani kuwa moja kati ya familia ya Donta. Sasa Donta TV imesikia matamanio yako kwa wewe mwenye kipaji na mwenye talent ya kufanya maudhui ya maigizo. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Na kitakachofanyika ni online audition. Unachotakiwa kufanya ni kujirekodi clip ukiwa unaigiza, ama kama ulishawahi kufanya maigizo sehemu yoyote, basi utaichukua clip yako hiyo ikiwa na sekunde kadhaa, utaituma kwenye namba chini hapa ya WhatsApp ambayo itakuwa inapita kwenye hii video ili uweze kufanyiwa audition. Kama kuna utata wote utakaopata au kwa maelezo zaidi, utapiga pia kwenye namba nyingine hiyo chini inayopita hapo ili uweze kupewa maelekezo zaidi. Angalizo, huo unajua kusoma na kuandika na mzoefu pia, na huo unapatikana kwa wakati wowote ule utakapohitajika. Sasa basi, wewe unaitazama video hii, usisite kujisajili katika dirisha hili, linakuhusu wewe moja kwa moja. Asanteni sana. Donta TV tunawapenda sana na endeleeni kuenjoy nasi kila wakati.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.